TV, Yesu yuaja.
Basi asante sana wale ambao mko pale nyumbani mnanisikiza au mnanitazama. Nyinyi wote nawapenda, nawapenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa majina yangu niite Bishop Duncan Lukale Jorams, mwanzilishi wa jina la Yesu Gospel Church pamoja na JYGC Studios pamoja na JYGC TV pia ambazo tuko nazo. Na nashukuru Mungu sana leo nimeamua niongee na wewe moja kwa moja kwa sababu Mungu amenituma. Kutumwa kwangu kwako ni kwamba nikuelezee mambo mawili matatu ambayo yanahusika na maisha yako, haswa sana zaidi kwa sababu ya kitu kinaitwangwa ndoa. Kwa sababu katika ofisi yangu kama mshauri pia nashauri watu ambao wana ndoa, nashauri wale watu ambao maisha yamewalemea, nashauri wale watu ambao pengine mahali penye yuko uchumi umekuwa chini kwake, na anapokuja katika ofisi yangu, ofisini kwangu pale mahali nilipo Kariobangi South pale Mtarakwa, utanipata pale na nitakushauri zaidi. Now, I have been going through this ya kwamba watu wengi wanakuja katika ofisini mwangu na wanalia jambo moja tu, jambo linaitwangwa ndoa. Na ndoa hii imepotea sana katika hali ya uaminifu. Tumeona watu wengine kule, mtu amechukua panga ameua mke wake, mwingine amechukua panga amechukua sumu amepiga mke wake amemuua, na jambo hili limekuwa likiendelea. Now I have come to understand that these things is going through, endelea kuwa very strong and very strong. Yaani unapata nyumba ambayo watu wameoana, lakini ile nyumba haina amani. Si kwamba haina pesa, au si kwamba haina chakula, au kwamba ina chakula ama haina chakula, lakini upendo haupatikani tena kabisa ya kabisa. Mmoja anamwona mwenzake kama kitu ambayo hakifai. Now, nataka nikuambie msikilizaji wangu au mtazamaji wangu ambao unaniona, ikiwa imefika wakati kwamba ndoa yako imekuwa kwamba sasa haieleweki, kuna mambo haya ambayo Mungu alitupa ruhusa, na maandiko inasema kwamba na Mungu akampatia Musa the laws and regulations ambazo zitaregulate ndoa wakati ambapo ndoa imefika kiwango ya kwamba haikaliki tena. Mlianza katika upendo, mkakaa katika njia mzuri, lakini imefika mahali sasa haikaliki. Mmoja anaona mwenzake kama si kitu, mwingine anaona mwenzake si jambo mzuri. Na jambo hili ambalo liko pale ni kwamba tunaambiwa maandiko imetupatia ruhusa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kizungu kinasema Deuteronomy. If you can read in the book of Deuteronomy 24 verses 1, ama Kumbukumbu la Torati 21, 24 mstari wake ukiwa ule wa kwanza, pale kuna law, kuna sheria ambayo Mungu ameiweka pale to govern ndoa ambayo imefika kiwango haifanyi kazi, au relationship ambayo imefika na haifanyi kazi. Ile nyumba upendo umeisha, amani imeisha, kazi haisongi mzuri. Now, let me come kidogo niseme kwamba ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza inasema kwamba na mtu akiisha kutoa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni kwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikia hati ya kumuacha, na akamtilia mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Hii ni kusema kwamba na mtu amemuoa mwanamke katika amani, katika upendo, katika harusi, katika furaha, lakini imefika wakati ya kwamba ile ndoa sasa haikaliki. Maandiko haikuruhusu ama haituruhusu sasa kuingia pale katika ile nyumba na kuchukua panga na kupiga mke wako, au kuchukua sumu na kumdunga, au kuchukua kitu kufanya au uchome nyumba yote kwa jumla kwa sababu mke wako amekushinda au mume wako amekushinda. Bali Biblia inasema kwamba imeturuhusu kwamba mtu akimchukua mke akae naye na akose kupata kibali kwamba huyu mtu si mwema kwake, au kwamba huyu mtu hawafurahiani tena, upendo haupo, basi mwanaume umepewa ruhusa ya kuandika barua kama mmeoana vizuri, kama mko mkana, uchukue ile kitu umpatie mkononi mwake na reasons ambazo ziko mahali pale, kisha umweke katika mkono mwake na umtoe katika nyumba yako aende. Na tumepata hivi vituko zikifanyika sana kwa sababu injili tumekosa kuihubiri. Tunahubiri injili ambayo haiko sometimes pia, sio kwamba wahubiri wenzangu wanafanya mambo, lakini wanahubiri injili ambayo inafanana na wao. But kwa sasa nasema ni kwamba ni vyema ujue usimuue msichana wa mwenyewe, au wewe msichana wa mwenyewe usimuue kijana ya mwenyewe kwa sababu ndoa imekataa kuenda. Ikiwa imekataa kuenda, maandiko yanasema au Mungu amekuruhusu kupitia kwa Kumbukumbu ya Torati, katika zile Torati ambazo Mungu Musa alipewa ya kwamba uko na Uwezo wa ku make your decision na kutoka nje pole pole na kwenda mahali penye utaenda. Usichukue nafasi ya kupiga mtoto wa mwenyewe, maana maandiko haya ndiyo ambayo tunafuata, ndio sheria ambayo tunafuata. Kwa nini ujikute ukiwa Lang'ata Women's jela? Kwa nini ujikute ukiwa katika pale mahali katika jela kwa kitu kidogo kile ambacho umekifanya? Hawa watoto Mungu amekupatia ili ulee watoto wako ukae na wao pamoja. So please, mtu ndoa yako unaona kama imefika kiwango, yani haikaliki, umesemezanwa, wazazi wako wamesema, ndugu zako wameongea, hiyo kitu haikiingiani, basi ni vyema mume uko na ruhusa ya kumtoa mke wako katika nyumba yako na aende, na aende kwa uzuri. Ukienda kula katika zile nchi za ugharibuni, zile nchi ambazo zimekomaa kidogo kwa teknolojia ama kwa historia zao, kama kule Amerika, unapata kwamba watu wale kweli wanaachana na wamefanya divorce ama wamefanya separation and still wanaongea pamoja na watoto wao, wanalea watoto wao. Si kwamba sasa ukitoka umeacha kuongea na watoto wako. Let me go niseme kitabu hicho mstari wake wa pili, Kumbukumbu la Torati mstari wake wa pili, Kumbukumbu mstari wa pili nasema kwamba naye akiisha kuondoka katika nyumba yake ana ruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. So mama mwanadada ambaye uko mahali pale ambao unanisikiza, wacha kujifanya kalulu. Mambo yamekataa. Don't force things. When you force things, at the end of the day you'll die. Now, because of that, maana yasema kwamba kama umeweza kutoka katika ile nyumba, uko na uwezo, unaenda kuwa mke wa mtu mwingine. Nimesikia watu wengine wakisema kule kwamba oh, ule mke wake alikuwa wa kwanza, nitakana urudie yeye, ukae naye. Lakini kama ilikataa utafanya namna gani? Kumbe sasa nimeelewa ya kwamba kumbe maandiko yanaambia vizuri kwamba kama imeshindikana, basi ule mwanamke akitoka katika ile nyumba ako na ruhusa aende awe mke wa mtu mwingine. These stories has been so wrong, zimekuwa so pathetic, things has happened, the things that are happening outside there ambazo hata huwezi furahia katika ndoa. Leo nimesikia kwamba watu wengine wanakuja katika manyumba zao, wanapata mambo yamefanyika maajabu maajabu, zinakuwa mbaya mbaya, mambo unapata wameuana, wamepigana, zaidi ya yote kwamba mtu mwingine ameanza kudharau mwingine. Tumekuwa na kesi kadha wa kadha ambayo kesi moja niliipata kwamba nilipata kwamba msichana mmoja ambaye kijana wameoana wakiwa wako chini.
JYGC TV, Yesu yuaja.
Basi nilikuwa nasema kwamba unaona kuna nimeweka katika ofisini kwangu, nimekuwa na msichana kijana mmoja ambaye amekuja kwangu pale, na ikakuwa ya kwamba yeye alikuwa na kazi, ameoa mke wake katika amani wakiwa na kazi, lakini kazi sasa imeisha. Kwa sababu ile kazi imeisha, huyu msichana kwa sababu anaona mambo yamekuwa magumu, kile amefanya ama kile anafikiria kufanya sasa ni kwamba anaenda anapatana na mtu mwingine kule nje, anamdanganya, anamwambia sasa wewe ni mtu mzuri, nitakuoa, unateseka na mtu maisha kama hii na kwa nini? So amepata mtu mwingine mzuri. Now she comes now in now to think ya kwamba the husband ambao wako na yeye ni mtu ambaye sasa hana future. Na aanza kutumia ile jina ya kwamba huyu this is not my future, oh future iko hapa, oh nimepata mtu mwingine mzuri kuliko ule mwingine, fanya vitu kama zile. Ni vibaya sana kwa sababu the moment unafanya hivyo, do it like mtu ambaye unajua maisha, we don't play with life za watu. Ukiona kwamba huyu mtu si mzuri kwako, ukimwona kwamba hakufurahishi, imefika wakati ya kwamba wewe unastahili tu uachane naye, fanya maamuzi mazuri, ondoka uende. Mungu anachukia divorce. Anasema mimi Mungu nachukia divorce. Lakini kwa sababu anasema na kwamba divorce imefika kiwango ya kwamba mambo yamekataana, basi amekupa ruhusa wewe kuondoka kwa uzuri, uende kule utakakokwenda upate maisha yako pande hiyo, kuliko kukaa mahali pale uuliwe ama ukae mahali pale ukuje uue, sababu ukiua ni makosa na ukiuliwa ni makosa. So mpendwa mtazamaji wangu, wacha tukue watu ambao wako na akili. Okay, kwa hivyo unapata mtu ameua ama mtu ameuliwa kwa sababu ya kitu kinaitwangwa ndoa imeharibika. Unajua hiyo sio mapenzi, hiyo ni kwamba ndoa ile imeingia madoadoa na imefanya mambo, imefika mahali watu kuona. Badala ya kuuana, badala ya kuua mtu, badala ya kufanya kitu kibaya, unapewa ruhusa na maandiko yamekupatia ruhusa. Uko na ruhusa kwenda ukatoka katika hiyo nyumba, ukaenda ukaanza maisha mengine na mume mwingine au na mke mwingine. I am not advocating for divorce, but I'm advocating ya kwamba tupate kitu kinaitwa ya kwamba tuwe na maisha mazuri. Wale watoto ambao umezaa wanataka wakuone kesho, baada ya kukaa mahali ukufe. Kama kwa mfano mnaona kuna msanii wetu hapa Kenya, msanii ambaye alikuwa amekubalika sana, na Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, anaitwa Chilele.
Ambaye ameuliwa tu akiwa kijana mdogo. Mnakumbuka ule kijana wetu ambaye alikuwa anaitwa Wanjiru, ule mkimbiaji. Amekimbia mbio, amekuwa amepata magold zake, amekuwa mtu mwema, amelelewa na mama single, amefika kiwango kwamba anataka kuanza sasa kusaidia mama yake, na kwa sababu tu ya mapenzi kidogo ndoa imeleta shida. Yule mwanamke kama vile kulikuwa sijui vile kulikuwa ni kunasemekana hivyo ya kwamba akamwanguka chini, akamuua kijana akakufa. Tumeona watu wengi kama wale. Iwapo umefika kiwango kama kile, fanya uamuzi mwema. Uamuzi mwema sio kujinyonga, uamuzi mwema sio kujiua ama kuua. Uamuzi mwema, just step ahead, endelea, maana hautakuwa umetoka katika maandiko. Maandiko yanasema kwamba iwapo umemuoa mwanamke usipopata kibali machoni kwake, na pia iwapo umeolewa na mwanaume ambaye haujaona mko na kibali kwake, basi ruhusa mzuri ni kwamba unaweza ukaondoka, akawa mume wa mtu mwingine na ukakuwa mke wa mtu mwingine. Hii mambo ya kusema kwamba utaingia pale kwa nyumba pale ukae uanze kuchukua maneno mengine, uchukue kijana mwingine, uchukue haswa sana kwa nyumba wanadada, uchukue mwanaume mwingine uanze kukaa naye useme kwamba huyu nitakuwa nafanya na yeye, nitakuwa nafanya hivi, ile siku utapatwa, haitakuwa jambo mzuri kwako. Everyone ako na future. So mtu akipungukiwa pesa ama akipungukiwa kimaisha haimaanishi kwamba future yake imeisha. Ama mtu kama ameshindwa kushuka ile nywele ambayo unataka, ama ameshindwa kupeleka ile nyumba ambayo unataka kuishi na rafiki yako, na rafiki yako msichana anaishi katika nyumba ile mzuri, haimaanishi bwana yako hana future. Ako na future, ni pengine tu ni vile kwamba mambo hayajakuwa mazuri. So wapendwa, let us be realistic katika life. Usikubali kuteswa, usikubali kuingia katika mahali ambapo si pema, usikubali watoto wako walelewe na mtu mwingine wakati ambao unalea watoto wako. Uvumilivu ni sawasawa, vumilia na uvumilie ukijua kwamba kuna mambo mazuri pale. Lakini ukiona imefika kiwango kwamba sasa imefika ni mapigano, ndoa itafika kiwango. Unajua unadhani swali ya kwamba ndoa itafika kiwango gani ndio ikue kwamba unaweza ondoka. Ndoa haiwezi fika wakati ambapo pengine unanyimwa chakula kidogo, mambo mengine ni ya kawaida. Najua mambo ya kawaida. Lakini ikifika mahali ya kwamba kila siku ni magumi, kila siku ni matusi kwa hiyo nyumba, unatupwa nje, unafanya madharau yote ile, basi hiyo ni kusema ya kwamba basi ni wakati mzuri, chukua maandiko ambayo Mungu amempatia Musa ile Kumbukumbu la Torati 24, basi yafanye. Maana yale maamuzi hata Mungu anafanya nini? Anayaelewa. Kwa mfano tumepata watu wengi katika duniani. Kitu kinaitwangwa simu kama hii imeharibu uhusiano mkubwa sana katika hali ya dunia, katika as a whole. Unapata zile simu ziko pale, watu wengine wamesave. Unaona mtu ameseviwa pale kwa simu kama uncle, mwingine ameseviwa pale kama cousin, mwingine kama auntie, mwingine kama ama ameseviwa jina Faith na kumbe yeye ni mwanaume, na mwingine amesave jina lingine kama John na kumbe ni mwanamke. So simu imeleta shida mingi sana katika nyumba za watu huku nje. So let us tujue, ikiwa wewe ni mtu ambaye umeoleka ama umeoa, relax mahali penye uko, be a man, be a woman. Fanya maamuzi mazuri, relax katika nyumbani mwako, ili kipindi kile kitakachokuja baadaye kitakuwa cha kukusaidia.
JYGC TV, Yesu yuaja.
Basi wapendwa watazamaji wangu, wewe ni mtu mzima. Simu yako hii ulipewa ili ya kwamba ifanye kazi ya kucommunicate na kufanya mambo yako yasonge mbele tu, kurahisisha mambo ya kufika pale. Why do you take time uende uchukue simu yako nzuri uandike mtu ukijua tu mtu huyu sio yeye? Mtu ni mwanaume na umemsave jina ya mwanamke, mtu ni mwanamke umemsave jina ya mwanaume, ili tu ya kwamba ule mpenzi mko naye kwa nyumba ama mnakaa naye asije akaelewa kile ambacho kinaendelea pale. Kwa mfano, kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja amekuja kwa ofisi yangu juzi. It was very pathetic. I didn't say that, sikufurahia na hiyo jambo kwa sababu yeye ni mechanic. Can you imagine mtu mechanic ameandika jina, amesave mtu pale, amemwandika John Tools. John Tools. Na John Tools huyu sasa anapiga simu, jamaa ako pale kwa anakula chakula na simu iko kwa charging kule bedroom. Sasa mke wake anamletea, anamwambia John Tools anapiga simu. Kabla afike pale simu inakatika. So mwanamke mama huyo anakubali, anarudisha simu kwa charging sababu simu imekatika. Anaacha mume wake aendelee kukula. Now angalia, baada ya dakika kidogo message ikatumwa ndani. Message inatumwa ndani, anasema wacha naye aiangalie huyu John anasema nini. So dada naye siku hiyo Mungu akamshukia, akakuwa kwamba wacha naye asome John anasema nini. Anapata kwamba John Tools anasema Ati unajua mimba inanisumbua, mimba yangu imefikia miezi 4 na haujakuja kuniangalia. Na mtu anaitwa John na yeye anafanyanga tools, na yeye anabebanga tools za mechanic, tena ako na mimba. Na unaona mambo ikaanza kuharibikia pale, nyumba ikakuwa haiwezekani, mambo yamekuwa mabaya. Wacha wapendwa, ikiwa umefika mahali pa mwisho, umefika mahali pa mwisho kabisa, don't hesitate, because the once you hesitate you will be dead, na you being dead, watoto wako wataumia. Nimesema tena hapa kwamba I'm not advocating for any divorce anywhere, for any separation anywhere, but ningetamani sana kama kunawezekana muwe watu wa kutulia, watu wa kutulizana, watu wa kupendana. Jambo likitokea, endeleeni vile mnaweza fanya angalau muweze kutengeneza mambo. Lakini yamefika mwisho. Maandiko yameniambia mzuri, wale ambao mmeanza pale nyuma nimewaambia kwamba ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wake ukiwa ule wa kwanza, ambayo imesema kwamba ikiwa umempata mke au umempata mume, haswa mke, na hujapata kibali kwake, kwamba ako na tabia ambaye hamuelewani na yeye, badala ya kumuua basi muandikie barua ya kumuacha, mtilie mkononi mwake, ukamtoe katika nyumba yako. Na anaambiwa naye akishaondoka katika hiyo nyumba yako, akienda, wacha kumfunga, umeenda kwa mganga umemfunga asizae, asioleke, wacha aende. Maana anapoenda, maana kusema kwamba atakapokuwa ameondoka, anaruhusa aende awe mke wa mtu mwingine. So let us feel ya kwamba Mungu hakutufungia, Mungu ametupatia uhuru, na hujapewa uhuru uharibu vibaya, utumie vibaya, lakini amekupatia uhuru ya kwamba pasiwe mahali pafike upate mauti ukiwa kijana mdogo au msichana mdogo na hujafikia malengo yako. Kwa hivyo ni vyema ujaribu kujielewa na kufahamu. Asante. So my viewer, mimi nikiwa hapa kama mshauri wako, kama mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa kwa ajili yako, ninasema tena nikirudia ya kwamba hatujasema ya kwamba wewe unaweza kutoka katika nyumbani mwako na utoke uende sababu ndoa imekuwa ngumu. Kabla ifike mahali pa wewe kutoka katika nyumbani mwako, nimekuambia lazima ung'ang'ane sana, utafute ushauri, utafute. Ikishindikana kutoka hapo, sasa uko na uwezo wa kuondoka na ukaenda kuoleka mahali pengine, ama ukaoa mke mwingine mkaendelea na yeye, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana. Siongei kuhusu ule mwanadada ambaye mume wake amekufa. Dada mume wake ambaye amekufa, hiyo ni tofauti sana, sababu anaambiwa aoleke, asimake hajafikisha miaka 60, huyo anaweza akaoleka. Lakini kama hajafika miaka 60 basi amefikisha miaka 60 asioleke. Lakini kama hajafikisha miaka 60 aoleke. Ninaongea kuhusu ndoa, naongea kuhusu watu ambao wanakaa katika nyumba moja. Uko na huyo mtu ambaye mko na yeye, ni rafiki yako, na yeye ndiye macho yako, kwa he is your fiancé. This person ako pale kwa sababu ya wewe. Wacha kumpeleka hivi na hivi na hivi. Wacha kutumia ile nguvu uko nayo, ama wacha kutumia mambo mengine ambayo haina maana. Kudanganya danganya si jambo mzuri. Wacha kudanganya, say the truth, eh? Sema ukweli, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Wacha kufuata fuata. The moment unaanza kufuata fuata mtu nyuma, ujue wewe unakuwa unajipoteza. Kwa hiyo naomba tafadhali, badala ya kukua kama dada yetu marehemu Chelele, wewe usiwe kama huyo. Badala ya kukua kama marehemu wale ambao tumeona wakiwa wameuliwa ama wameua ama wengine wako jela mpaka leo, tafadhali, the best thing you can do, take your leg, toka katika nyumba, step, come out of that house and you will be free. Kwa mfano, hebu fikiria, wacha niweke in quotes. Kuna watu wazima wakubwa tumewaona katika serikali. Unapata mtu mmoja ameamua, amesema kwamba mimi sitaki huyu mwanaume, na ameenda ameolewa na mtu mwingine ambaye hana uwezo na yule ambaye ako na yeye. Huyo mwanadada ni mtu wa maana sana, sababu aliona, alikuwa anajua. Wewe unaona kama ni mjinga, si mjinga. Alifanya kitu kizuri kwa sababu pengine angeendelea kukaa pale angeumizwa. Namba 2, na yule mwanaume hakufanya vile wengine wanafanyanga huku nje. Unaanza kufuata yule mwanamke anapanga, unaanza kufuata, unaanza kumwambia mambo mabaya, unamwandikia message zile mbaya mbaya, unamwandikia ukimlaani, ukimfanyia. Yule mwanandugu aliposikia jambo kama ile, yeye aliachana na yeye na akamwachia nafasi yake. Na leo hii mambo ile inaendelea mzuri. Sisemi sema kwamba ni jina lake ni nani, lakini I think Wakenya wengi mnaweza mkajua ule mtu ambaye nimemuongelelea. Nampatia heko sana kwa sababu kila alifanya ni jambo nzuri, jambo la maana. Hakupigana, hakutusi, hakuua mtu, lakini aliacha kwa sababu imekataa. Ukisoma kitabu kingine katika maandiko ambacho kinasema kwamba enyi, kitabu cha Mhubiri 3 inasema kwamba na enyi binti za Sayuni, ninawasihi kwa ayala na pupa, msiyachochee mapenzi mpaka atakapoona vema yenyewe. Mahali pameanguka mapenzi katika ndoa yako kama katika relationship yako, wacha kulia, wacha kupiga kelele, wacha kuleta mambo mengi, wacha yale mambo, endelea kuomba Mungu, na yale mapenzi ikikuja vizuri itainua, na ikiinua utakuwa mwenye kubarikiwa sana.
Mambo haya nimeyaona mengi hapa katika huduma yangu mahali ambapo nipo. Tumeona mama mwingine amekuja pale katika huduma kwa ofisi yangu, mama ako na miaka 50. Na kwa sababu yeye ako na pesa ameenda amechukua kijana wa miaka 17. Nilisikia akimuita Ben 10 wangu. Now hebu imagine mtoto wa miaka 17 na mama wa miaka 57. Aisuru, sijui vile unafurahia, sijui kama uko na mtoto wako pia anakaa hivyo, lakini wewe mama ambao unachukua mtoto wa miaka midogo kwa sababu tu uko na pesa, umechukua kijana mdogo umemfanya amekuwa bwana yako na muitanga Ben 10. It is very wrong. Very wrong, very wrong, very wrong, very wrong. Wale ambao hamuna wachumba au hamuna waume, tafadhali tafuteni mahali kuna kufungua. Kuna makanisa ziko huku nje, kuna watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta, wako na uwezo wa kuvunja hiyo nira, hiyo yoke. They can break that yoke. Enda kwao, watakuombea, utapata nafasi, utapata mume, utapata mke, endelea na maisha yako mbele. Lakini usikubali kunyanyaswa na kufinywa chini wakati ambao unajua kwamba mahali penye uko hauko sawa. Lakini zaidi ya yote, tafadhali usichukue mashauri yangu haya uyaweke mahali ambapo haistahili kuwekwa. Weka mashauri yangu mahali panastahili kuwekwa. Narudia kusema ndoa iko na upside and down zake, lakini isikue tu kwamba atakifanya kidogo naondoka. Ni kwamba kuna kiwango inafika, kuna kiwango wazazi wameongelea hii jambo, mapasta wameongelea hii jambo, mashehe wameongelea hii jambo, mandugu wameongelea hii jambo, umelilia, lakini halijapata suluhu. Hiyo ndio makosa. Hivyo mpendwa, ili andiko hili litimie, katika ile andiko linatimia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wake wa kwanza, lazima mambo haya yafanyike. Kwamba kwa mfano mimi niko kwa ndoa yangu, niko na mke wangu, niko na watoto. Na pale mahali tuko tunapitananga kidogo, nyumba haiwezi kosa kupitana. Lakini tukipitana tunatafuta suluhisho nzuri ambayo suluhisho hii itafanya ndoa yetu iendelee mbele. Au naita ndugu yangu, au naita dada yangu, au naita mtu fulani akuje atuongelelee. Na nikipatikana niko na makosa narekebisha. Naye akipatikana na makosa yake naye pia anafanya nini? Anarekebisha. Hata mimi nimeitwa mahali, nimekuambia mimi ni mshauri kwa ofisi yangu, ikuja utapata watu wanakuja pale, natoka pale naenda katika nyumbani zao, naenda kuwashauri ili ya kwamba ile ndoa zikuwe sawa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba ndoa haivunjiki kwa haraka, uivunji tu mara moja, lakini baada ya kukua na vikao kadha wa kadha, ikishindikana, basi umepewa ruhusa uondoke, ufanye nini? Uende. Kwa mfano, juzi nimeitwa kwa nyumba ya rafiki yangu na ni mkubwa kuliko mimi. Nimeenda kule pale tukapata kwamba tukaketi chini, tukapata ile maneno, mama akalia yake, mzee akaongea ya kwake, na tukapata kwamba kumbe mzee ndiye alikuwa na problem, ndiye hakuwa anajua ama anaelewa mke wake. Na tukatengeneza mambo yakakuwa mazuri. Kwa hivyo ninakuomba tafadhali, wewe uliye katika unayeniona, unayenitazama, ambaye unayenifollow, ninaomba sana kwamba jambo hili liwe kwako. Usichukue maamuzi yako ya haraka kabla haujaenda kutafuta ushauri. Na utafute ushauri kwa watu ambao wako na hekima. Tafuta ushauri kwa watu ambao wako na mambo mazuri, watu ambao hawataki wewe uondoke. Kwa mfano nimeona jambo moja pia, mtu mmoja ameenda, kulikuwa na mtu mmoja amekuja pale kanisani kwetu, pale kwa ofisi yangu, tukapata kwamba yeye amekuja kuripoti ya kwamba mke wake anamsumbua. Na yule mtu ambaye mke wake anamsumbua ameenda kuripoti pale, huyo ndiye mtu anakuanga na nani? Na bibi yake. Na angalia, wewe umekosana na bibi yako kwa nyumba, na bibi yako unakasirika, unasema kwamba wacha uende uripoti kwa chief, umwambie chief ya kwamba mimi chief naomba ulete bibi yangu hapa uje tuongee naye. Alafu unaenda kwenda pale kwamba huyo chief mwenyewe ndiye ako na bibi yako. So you see the community is rotten everywhere. Now it's not pastor, it's not bishop, it's not anybody, teacher, everything is just rotten. Jamii yetu saa hii wa Kenya wenzangu na watu wote wako kule wananitazama kule Tanzania na sehemu zote zile Tanzania unasikia Kiswahili chetu hapa, ninajua kumeharibika, kumekuwa kubaya. Ukisoma kitabu cha Mika 7 mstari wake wa 5 inasema, mstari wake wa 5. Mika 7 mstari wa 5 inasema ya kwamba basi na msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alale kifuani mwako asijue habari yoyote. Yaani watu leo wameacha masiri zao, siri zao wameziachilia. Mtu ako na rafiki yake, anafikia mwanamke, rafiki yake mwanaume. Mara mingi unapata kwamba mambo ambayo anapitia kwa nyumba yake, mambo ambayo ni ya ndani sana, ameenda ameambia nani? Rafiki yake. Au yule rafiki yake ameenda, ile inaendelea inaendelea inaendelea, mara ya mwisho unapata kwamba yule rafiki yake amechukua mume wake, ama yule rafiki amechukua mke wake. Kwa sababu ya nini? Hakuweka ile siri yake. Ninaomba tafadhali, ukienda kutafuta ushauri, tafuta ushauri kwa watu ambao wako na hekima katika maisha mwako, ili uzuie mambo mengi kuendelea. Kwa hivyo, dada yangu, ndugu yangu ambaye unanitazama, wewe uliye mahali hapa, ninaomba tafadhali, nimetumwa na Mungu nikupatie ujumbe huu.
Kuwa mtu mwenye hekima na ushike maisha yako mazuri, na Mungu naye atakuwa kukutetea kila wakati na kila saa, ili ya kwamba andiko linapoenda kutimia uwe pamoja na baraka za Mungu. Usiwe mtu mwenye utafika mahali uwe katika jela, ama uweke laana kwa watoto wako kwa sababu uliua mtu, ama ujinyonge ukufe, uache maisha mazuri ambayo watu wanaishi na wewe umekufa, ama wewe unaishi katika hali ile ya kuregret maishani mwako mote. Badala ya kuregret katika maishani mwako, kuwa mwaminifu na wacha kusevu watu simu, watu ambao si wao, na wacha kutoka nje, kaa katika mahali pako, na Mungu atafanya nini? Atakubariki. Inaomba nifuate, niko na second ama niko na kipindi kingine kama hiki ambacho kinaendelea. Naomba tafadhali unapoona hiki subscribe pale chini, like, ukiwa na swali pale uliza katika message zako, nitaziona, nitakujibu. Na ukimalizana na hii kuna next ambayo iko pale, fuata na Mungu atakubariki. Asante sana, na Mungu awabariki, Mungu awatetee, Mungu awalinde sana. Asante sana. Shalom, shalom, shalom. Basi shalom, shalom, shalom sana mzee mtazamaji wangu. Niseme kwamba asante sana kwa dada Eunice ambaye uliniita kule na sehemu za Uganda. Ubarikiwe sana. Nimeona mambo yako I think kule Uganda I think umefanya mzuri. Na kule Tanzania pia ndugu fulani ambao umeniita kule, na naamini kwamba Mungu atanitetea. Na mimi huwa natembea sana kwa manyumba za watu, ama wanakuja kwa ofisi yangu, napatikana siku ya Wednesday na siku ya Fridays mara mingi, wakikuja na mambo yao kama ya ndoa, ushauri wa ndoa na ushauri ambao imeshinda, si ndoa peke yake, hata maisha ikikushinda sana, ukiwa na depression, umefikiria sana, uko na jambo ambalo linakushinda na unataka limalizike, ukikuja pale kwangu utanipata nikiwa pale. Najua kwamba Mungu atanisaidia na roho ya Mungu itanisaidia na utakuwa salama. Kwa hivyo ninaomba tafadhali, ukiwa kuna jambo kama lile, call me. Watu wameniita wengi na niko na mikakati hiyo. Na naomba ukikuja mapema unapiga simu yangu kwa haraka ili nikupatie nini? Nikupatie booking, ndio utakuja kwa ofisi yangu tukiwa tuko pamoja pale na wewe nikuongeleshe. Namba yangu ya simu ili uipate ni 07 20 07 26 77 43 27. Wacha nirudie tena, 07 26 77 43 27. Facebook yangu pale unataka kunipata pia, unaweza nipata pale pengine kwa Messenger ama kwa Facebook yangu ni Joram Lukale. Joram Lukale. Ukisema tu Joram Lukale pale kwa Facebook utanipata. Au YouTube yangu ambayo inafanya kazi pia, channel yangu ya YouTube inaitwa Bishop Duncan Jorams Lukale. Usikose weka pale S Jorams pale. Sema Bishop Duncan Jorams Lukale. Ukienda pale utaipata my details ziko pale, na kunihitaji nitakuwa wa haraka kukufikia, ili ya kwamba tuokoe janga hili la watu ambao wanajinyonga, wanauana, wanashikwa, wanakufa mapema na hujui kile unafanya. Mpendwa, kuja na Mungu atakutetea sana. Asante.
JYGC TV, Yesu yuaja.